Bwana, moto unaendelea kuungua ni time nyingine tena. Of course bado mambo ni mengi na muda ni mchache, na kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba Stephane Aziz Ki ni swala la muda tu kuweza kutambulishwa kama mmoja kati ya wachezaji ambao watatumikia timu ya Dar es Salaam Africans kwa msimu unaokuja wa 2026 2027. Kila kitu kimeshakamilika na wananchi wameshafunga hilo dili. Ni swala tu la muda la kuweza kumtambulisha Stephane Aziz Ki kama mchezaji wake kuelekea msimu unaokuja. Kumbuka pia Yanga na wao pia wana ofa mezani ya kuweza kumtoa Allan Okello kwenda pale Wydad ama kwenda AS FAR Rabat. So dili hilo pia bado linaendelea kujadiliwa ili kuweza kuona kama litaweza kukamilika. Bwana, moto unaendelea kuungua ni time nyingine tena. Of course bado mambo ni mengi na muda ni mchache, na kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba Stephane Aziz Ki ni swala la muda tu kuweza kutambulishwa kama mmoja kati ya wachezaji ambao watatumikia timu ya Dar es Salaam Africans kwa msimu unaokuja wa 2026 2027. Kila kitu kimeshakamilika na wananchi wameshafunga hilo dili. Ni swala tu la muda la kuweza kumtambulisha Stephane Aziz Ki kama mchezaji wake kuelekea msimu unaokuja. Kumbuka pia Yanga na wao pia wana ofa mezani ya kuweza kumtoa Allan Okello kwenda pale Wydad ama kwenda AS FAR Rabat. So dili hilo pia bado linaendelea kujadiliwa ili kuweza kuona kama litaweza kukamilika. Bwana, moto unaendelea kuungua ni time nyingine tena. Of course bado mambo ni mengi na muda ni mchache, na kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba Stephane Aziz Ki ni swala la muda tu kuweza kutambulishwa kama mmoja kati ya wachezaji ambao watatumikia timu ya Dar es Salaam Africans kwa msimu unaokuja wa 2026 2027. Kila kitu kimeshakamilika na wananchi wameshafunga hilo dili. Ni swala tu la muda la kuweza kumtambulisha Stephane Aziz Ki kama mchezaji wake kuelekea msimu unaokuja. Kumbuka pia Yanga na wao pia wana ofa mezani ya kuweza kumtoa Allan Okello kwenda pale Wydad ama kwenda AS FAR Rabat. So dili hilo pia bado linaendelea kujadiliwa ili kuweza kuona kama litaweza kukamilika.